Haya bwana, leo tupo na kaka hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika kuna vitu vingi ambavyo huenda amevipitia kwenye maisha yake mpaka leo tupo naye hapa Fox TV, na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu za hapa na pale, imradi tu maisha yakawe sawa. Na pia tunaweza tukatambua vitu vingi sana ambavyo ndugu yetu hapa Muddy katokea wapi, kazaliwa wapi, anafanya harakati gani mpaka tupo naye hapa. Kikubwa ni fursa mbalimbali watu tukazifahamu. Kaka, habari vipi?
Nzuri, kwema.
Kwema. Napenda kufahamu, mimi nakufahamu kwa jina la Muddy, labda kwa watu ambao wanafuatilia sasa hivi wangefahamu zaidi, wanaongea wanafuatilia nani na mtu wa wapi.
Kwa jina langu Muhammad Abdalla Muhammad, kwa maarufu wangu ni Muddy. Ni mtu niliyotokea Zanzibar, ambao ni mtu mwanaharakati, ambao nifanya biashara nyingi tu, ambao nishajifanya biashara nyingi tu kama kuhusu mambo ya upikaji vile, kuhusu mambo ya mgahawa, biashara hata maduka ya nguo pia nishafanya. Mpaka sasa napitia mahangaiko mingi na kuendelea kutafuta biashara nyingine na nyingine. Kwa hapa sasa hivi Dar es Salaam ninaishi Kinyerezi miaka 7.
Sawa, Muddy au Muhammad, umetokea Zanzibar. Sawa. Sasa umesema biashara nyingi ambayo ulikuwa unafanya Zanzibar ni biashara ya kupika.
Ni biashara ya upishi, kwenye migahawa mingi tu na shughuli mbalimbali. Biashara pia hata kwenye kuuza nguo pia nishafanya. Na nazidi kujitahidi kuhangaika kutafuta biashara nyingine nyingine ili niendelee kiwango na kipato kiwe juu.
Sawa. Sasa kidogo turudi tena kwenye upande mwingine sasa. Umri wako mpaka sasa hivi umri?
Kwa sasa na miaka 30.
Okay. Sawa. Sasa hivi umekuwa maarufu maeneo ya Kinyerezi, si ndio hivyo?
Yeah, ndio.
Okay. Na Kinyerezi sasa hivi unajishughulisha na shughuli gani?
Najishughulisha, nataka nifungue biashara ya grocery tu. Ndio hicho sasa hivi ni plani yangu ipo hivyo. Sina kitu chingine kwa sasa.
Okay. Kwa kama kutakuwa na wafadhili mbalimbali wakutafute nini ili vitu vingine viendelee.
Yep, nipo tayari. Nipo tayari muda wowote, wakati wowote. Njia ni nyeupe tu kwangu.
Sawa. Sasa nataka tufahamu pia kikawaida tuongee kiubinadamu, na wewe pia una kitu ambacho kipo moyoni ambacho unatamani pia jamii wakifahamu au jamii pia wajifunze kupitia wewe. Sasa katika muonekano pia wa kwako na katika umaarufu ambao Kinyerezi kidogo sasa hivi unaupata katika muonekano wako, unajisikiaje watu wanapokuona labda kiutofauti?
Kwanza la kwanza napenda kushukuru kitu hichi. Hapa Kinyerezi kwanza nina shauku na nakubalika na watu wengi sana. Japo kuwa sina muda mrefu, lakini nina furaha kukubalika na watu wengi sana. Na bado sijapata changamoto ambao mtu kunibagua au labda mtu kunitenga fulani, hicho bado sijakiona. Na pia kila nikizidi kuendelea nazidi kupata furaha, na pia natamani nije kuwa ni mtu ambaye mtu ni maarufu kidogo au ni mtu maarufu tuseme sana kujulikana, ambao kwa fani yangu hii ambao nitatumia na ambao ninajiona mbele ambao tutakuja kukifanya. Iwe hivyo, na pia nitazidi kufanya nguvu kwa juhudi ili nipate support kwa watu wengi.
Kuna sehemu ambayo labda licha ya hapa Kinyerezi ambapo wanakuonyesha labda support, kuna sehemu ambayo labda wamekuonyesha utofauti na ukasema kwa nini watu wananiweka kwenye utofauti?
Bado kwa hapa Kinyerezi bado, tuseme kiufupi, kwa mji wa Dar bado sijaona, kwa kuwa sijazunguka sana. Labda
Kwa Zanzibar ambako ndo umezaliwa huko, umekulia huko.
Zanzibar ndo nimezaliwa, nimekulia, nimepambana nazo, nimepata changamoto nyingi, ila na mimi nikazidi kupambana nazo, maana nilikuwa ni mtu ambao I don't care, ambao kuchukulia tu sawa tu vile.
Tunataka tufahamu pia ni tupate fundisho, na kuna vijana pia ambao wanakata tamaa au wana give up kutokana na changamoto za binadamu, masemango ya hapa na pale.
Ya mimi cha kuwaomba wasivunjike moyo, Na wasikate tamaa, ambao unaambua mti matunda ambao ndio upigwa mawe. Unaweza ukawa unashambuliwa na watu wengi, lakini kuna kipindi kitaenda ambao watu wengi watakupenda, itabaki ni wachache ambao watakuchukia. Ndio mfano upo kwangu mimi. Kwa hiyo mimi nishachukiwa na wengi, sasa hivi napendwa na wengi. Kwa kwangu nachukulia kawaida.
Sasa sawa. Yaani changamoto gani ambazo ulikuwa unakumbana nazo hapo Zanzibar ambapo umezaliwa na yaani nataka tufahamu ili tupate fundisho kidogo.
Ni changamoto nyingi. La kwanza, changamoto niliyopitia kwanza, ambao ukionekana huna labda kipato ambacho kusaidia hapa na pale, nazo ni changamoto. Ambao changamoto nyingine ambao mtu anakuona ni wa aina gani, haupaswi pengine kuwa pamoja na sisi au hivi, nayo ni changamoto
Yaani kuonekana kama mwanaume lakini unakuwa na mabinti sana, wanawake, si ndio?
ya changamoto hiyo nayo ipo. Inaonekana sana binti labda pengine kwa watu wa kike, kwa mtu alikuwa anaona kitu anaona kama tofauti, lakini sasa hivi kimekuwa ni kawaida, kwa sababu wote ni binadamu.
Sawa. Hiyo hali au situation ya kusema labda kuwa muda mwingi na wanawake na wewe kuwa na muonekano kama hivyo au kupendezwa kuwa hivyo ilikuwaje?
Ni sijui ilikuwaje, siwezi kukumbuka, nilijikuta tu hicho kitu, ndio hivyo, ndio hivyo.
Ni toka uzaliwa tuseme.
Ndio
Sio jambo la ukubwani kwamba ukabadilika kwamba uwe marafiki zako wa kike au wewe mwenyewe pia upende zile tabia za kike.
hapana, nitoka yani najikuta toka ni utoto wangu mpaka toka utoto wangu napata akili zangu mpaka nafikia hapa, lakini toka zamani, toka utoto, si kama labda ukubwani tu,
Ina maana changamoto hiyo pia kubwa sana ulikuwa unapata shuleni.
shuleni, mtaani, kote. Lakini kila sasa hivi maisha yanavyoenda, sasa hivi mtu sasa hivi anaona kitu cha kawaida, tofauti na mapitio ambayo ulipitia zamani, mpambana zamani, sasa mtu anachukulia kawaida.
Na kutokana na huo muonekano na jinsi wewe unavyojiweka ni kwamba inakunyima fursa zingine za kufanya kama hizo ambazo unasema ni upishi, mambo ya grocery.
Hapana, hamna kicho kitu kilichoninyima, hamna. Hivyo najitahidi kwa uwezo wangu wote na kwa juhudi zangu zote, ili nijue nafika mbele vipi, naenda kupambana vipi mbele, changamoto hii nazidi kuitokomeza vipi. Ni hivyo.
Sasa, umesema unatamani kuwa mtu maarufu, mtu mkubwa, mtu ambaye atafahamika kubwa kuhusiana na mambo ya biashara, mambo mtu gani ambaye ni ambao unatamani kupita mienendo ambayo yeye anapita na mpaka anafanikiwa, ambao unamwangalia kila siku kwamba natamani kufikia pale, ingawa na yeye ana muonekano kama wa kwangu pia, ila anavumilia zile changamoto za hapa na pale, maswaibu ya dunia.
Yaani kiukweli ambao ni wapo wengi, sababu wengine siwezi kuwajua majina yao. Kwa sababu gani? Mimi si mtu wa kufuatilia sana mitandao, ambao ni mtu ni kitu tu cha kutikizia tu kuona bwana mwenzangu maisha yake yapo vile, ili na mimi nipambane vipi ili pale ni katika njia aliyopitia yeye na mimi nifikie au nimpitie. Yaani nipo hivyo, natamani sana hicho kitu.
Ni kama kina nani? Yaani watu gani maarufu ambao unafuatilia?
Ndio maana nikarudia tena, mimi si mtu wa mitandao na si mtu ambao kukariri, ambao mtu nikiangalia kile kitu hata kwenye mtandao nikikiona sifuatilii kukariri kitu, lakini kipo ni hivyo tu.
Okay. Okay. Sawa. Sasa ndugu yangu Muhammad, labda watu watajiuliza au wanaua wanajiuliza, na wewe unasema ni toka uzaliwa wako ni huwa unapenda wanawake, kuongozana na wanawake na muonekano pia una muda mwingine unaweka hivyo. Na mimi mara kwanza nilikuwa nimeona kuna jezi imeandika Muddy Baby. Hiyo ikiwa na maana gani?
Ni kwa kuwa mimi bado ni mtoto na isitoshe pia na vile kila nikipata mambo yaani tuseme ni wenzangu, ni marafiki zangu ni wengi sana, wananiambia bwana wewe ni Mudi huzeeki. Na mtu yote nikimwambia Mudi na miaka 30 au miaka mingi haamini, anajua mimi bado ni mtoto.
Muddy Baby.
Ndio maana nikajiwekea kuandika plani yangu ni Muddy Baby.
Tuseme kuanzia sasa hivi na watu wanapokufahamu ni na jina ambalo napenda lifahamike zaidi ni Muddy Baby, kila kimaarufu zaidi.
Yapo nataka hivyo yani hilo ndio liwe kipaumbele jina hilo ni Muddy Baby. Na ndio limefahamika na lazidi kufahamika. Maana kitu lilianza tu Zanzibar, sasa hivi tulishaenea mpaka huku. Kwa sasa hivi kizunguka kote maboda boda wote ninaoona wengine ambao wananiita tu ambao mimi siwajui. Wanaita tu Muddy Baby, Muddy Baby. Kwa hiyo nahisi faraja na nahisi ndio jina ndio lishanitapakaa na lizidi kutapakaa hivyo.
Sasa hapo tu niulize labda swali ambalo linaweza likawa ni la kizushi, lakini pia lina maana pia katika jamii, hata wewe mwenyewe pia na watu kuweka sawa. Wewe katika mahusiano yako ni mwanaume, unapenda mahusiano ya namna gani? Yaani una mahusiano ya namna gani? Mpenzi
Kwa mpenzi, kwa umri niliofikia hamna mtu tokosa mpenzi naye.
ni wa namna ipi? Mwanamke, mwanaume?
Kwa aina nyingi tu. Wote wote.
Wote wote. Au unaogopa hapa kuwataja? Kuna michepuko humo ndani, unaogopa?
Mimi tuseme wapenzi wangu ni wacha Zanzibar bado. Kwa hapa Dar bado. Kwa hiyo sijui kujikata mangu kusema na mpenzi au nani kwa Zanzibar, kwa hapa Dar bado, ila kwa Zanzibar nimewacha nao.
Ni nani?
Siwezi kuacha.
Sawa, huwezi kuwataja, lakini sasa tunataka tufahamu kwamba wewe, yani mapenzi yako ni kwa mwanamke, ni kwa mwanaume?
Ni kwa mwanamke napenda sana. Kwa mwanamke napenda sana. Hata kama labda ni hisia zangu huwa zinaenda kwa mwanamume, lakini kwa mwanamke napenda sana tena sana hicho kitu.
Yaani sijaelewa. Wewe hisia zako zinaenda kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke unapenda sana.
Yeah.
Lakini akitokea mwanaume pia ni sawa.
Naona kawaida.
Sasa mara nyingi kwako unatokea ni mwanamke au mwanaume?
Changamoto unaonipa hiyo.
Hamna, ni jambo tu la kuwekana wazi.
Yaani mimi ni Mudi, ni mtu ambao tuseme ni Mudi ni mtu ambao napendwa na mademu. Mademu yote akiniona tu anategemea kunipenda. Na nashukuru pia nazidi kupata support nyingi za kupendwa na wanawake. Na hiyo najivunia. Ambao tu Mudi nakupenda, mimi najua labda mtu mwingine ananiambia Mudi nakupenda pengine kimshikaji au kinini, lakini kumbe mtu mwingine anakwambia nakupenda, kumbe anakupenda kimapenzi. Kwa hiyo inayo hiyo nishapambana nazo na nishazikuta na nishazipokea pia na nishapita nao. Kwa kwangu nachukulia yote sawa tu.
Sawa. Sasa hapo ina maana kuna mawili ambayo tunaweza kuyaona kwamba unaweza kushiriki mapenzi au mahusiano na pande zote mbili, mwanamke. Sasa turudi tena hapa. Sasa mimi nachotaka kukifahamu ni kwamba kuhusiana na swala zima la umezungumza kwamba wewe kushiriki kwenye swala la mahusiano ni wote wote, wa kike wa kiume. Sasa for the first time, yani kwa mara ya kwanza kuingia kwenye mahusiano, kujua mambo ya mapenzi na kujigundua wewe kwamba wewe ni mtu wa namna gani, ilikuwa ni uliingia kwenye mahusiano na mtu gani, wa kike wa kiume?
Nimeanza na wa kike. Wa kike ndo nimeanza, sijakawia sana nikaja wa kiume.
Ilikuwaje wa kiume kwa mara ya kwanza?
Ilikuwa ni ngumu kwangu na ilikuwa ni shida, na nilikuwa sina ujanja, na nilikuwa sijui kama hichi kitu labda pengine kitakuwa kina asili kiasi vipi au kitaumiza kiasi vipi. Nilikuwa sijui. Na nilikuwa sina akili hiyo. Nilikuwa bado ni utoto.
Ilikuwa ni kama miaka mingapi?
Kwa kesi yangu kwenye nahisi kama 10, sijui kama 10 nahisi kama si 10, yaani 12 kama hivi. Kama 12.
Miaka 12. Ina maana hapo ulikuwa ni mtoto, ni mdogo, na hapo ni nahisi ni kama darasa la 7 hivi. Na huyo mtu alikuwa ni nani? Nani yako?
Just tu ilikuwa ni rafiki tu.
Okay. Naye alikuwa ni umri mdogo.
Yeye ilikuwa ni mkubwa mkubwa, lakini ilikuwa ni rafiki.
Mm.
Na isitoshe mimi ilikuwa enzi hizo tunasoma shule ilikuwa ambao sisi ni shule ambao pesa tunapewa ambao 200 au shilingi 100 ambao ndio ilikuwa kwetu sisi shule tunaiona ya kawaida.
Mm.
Lakini mimi nilipompata yule mtu alikuwa ananilaghai kwanza kwa kunipa ambayo ila ni kubwa ambao kwangu mimi bado sina ujanja nayo ile hela.
Mm.
Naiona tu yanaonekana ni mtoto wa tajiri ningeenda shule na ile hela.
Mm.
Au naonekana ni mtoto ambao ni mwenye hela shuleni ambao ile hela ambayo nikipewa.
Okay.
Kwa hiyo nikachunzidi ambao mimi kunishawishi kile kitu ambao yule mtu mpaka nikawa nimempenda ghafla kabla hatujafanya hicho kitendo.
Mm.
Kalai kwa hela tena kwa huko tena ndo sina jinsi. Nilipita naye tu siku moja tu, toka siku hiyo basi akaja akasafiri akapotea.
Mm.
Tena toka mjanja mie tena nikaanza kuruka tena kwingine.
Okay. Okay. Ina maana yeye alikulaghai kwa pesa. Ukaona haya ndo mapenzi, haya ndo mahaba.
Ya, ndio.
Okay. Yeye kidogo alikuwa ni maana amekuzidi umri kidogo, anajua anachokifanya.
Kanizidi sana.
Mm.
Maana ilikuwa ni kubwa kwangu kama kanizidi tuseme hata kwa miaka 5 au 6 mizima.
Mm.
Alinizidi.
Okay. Unajutia kwa kile kitu ambacho labda ulikifanya kwa mara ya kwanza, kwa sababu umesema ni kitu ambacho labda hukukijua kama kitakuwa labda kina madhara au kina faida.
Mwanzo nilijutia maana ni ambao ni kitu si ilikuwa si kitu rahisi.
Mm.
Ilikuwa ni kitu kigumu sana.
Mm.
Na nilikuwa sijui kama kile kitu kitakuwa kipo hivyo.
Mm.
Nilikuwa nachukulia tu kawaida tu, ndo utoto naona kawaida tu.
Mm.
Lakini nilipokuja kupitia hivyo nimeona kama kitu kigumu sana.
Mm.
Na si rahisi.
Okay. Lakini kwa sasa hivi ni jambo la kawaida.
Sasa hivi nachukulia tu kawaida.
Mm. Kwa sababu ishatokea hivyo.
Ishatokea na pia na kila kizidi mimi umri kwenda, lakini sasa hivi hicho kitu sijakiwekea sana.
Mm.
Kama labda ndo nimesikia nacho naweza nikafika hata mwezi na miezi. Yani sasa hivi kidogo hakipo kichwani sana kwa sababu sasa hivi na level sasa hivi ya kutafuta maisha yangu na pesa.
Hujashiriki pesa.
Maana sasa kama hivyo sasa hivi hicho kitu sasa hivi hamna mtu ambao sasa hivi utampata akakupa pesa.
Mm.
Ambao kubwa nategemea yeye ndo akufanyia hicho kitega uchumi.
Mm.
Ambao sasa kama mimi eti ndo nimpe mtu hela.
Mm.
Ambao ukiangalia sote tuna maisha magumu.
Mm.
Kwa hiyo nimekaa nimechekecha akili yangu. Sasa hivi niweke mawazo tu kutafuta hela, sasa hivi kutafuta mapenzi.
Kwamba hapa. Okay. Sawa sawa. Haya, sasa baada ya hapo tunataka tufahamu Mudi kuhusiana na swala zima la kutambua kwamba kile kitu ulichokifanya kipo hivi na hivi na hivi. Na mabadiliko yakawa makubwa zaidi kimwili na kimuonekano, kila kitu. Sasa upande wa familia pia ilikuwaje? Walipokeaje hilo swala ambalo wanamuona mtoto wao anabadilika kutoka hapa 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 mpaka pale?
Nimepata changamoto nyingi kwa wazazi wangu.
Mm.
Nimenyanyaswa sana ambao ndugu wa wazazi wangu.
Mm.
Nimepambana nayo hivyo hivyo kwa nguvu, kwa hali na mali.
Mm.
Ni ambao ni mzazi wa kike hawezi akamtupa mtoto wake kumuona mwana pengine hali yake ipo hivyo.
Mm. Mm.
Kuna wengine watoto zao wahuni, kuna watu wengine wazazi, lakini mzazi hawezi kukutenga mtoto wake ambao yeye ndo alokutia tumboni mpaka akakutoa.
Mm. Ni kweli.
Ni ngumu. Kwa mimi mamangu mimi kapitia changamoto kupitia mimi. Mamangu mimi mwanzo pia alifika alikuwa ananigonga Alikuwa ananipiga, alikuwa mpaka afika kuchukua vitu vidogo vidogo mpaka kunirushia. Lakini mwisho baadaye akawaza, akaona na jinsi mtoto wake na ambaye alobahatika mtoto ambaye wa kwanza ambao ninamjali mzazi wangu kama mimi, na mwenyewe anaona upendo wangu kwake, ambao mangu mimi sina uwezo wa kumpa mangu labda pengine 200,000 hii pengine kwa siku kwani, lakini namuonesha utu jinsi ninavyomjali, na mwenyewe anajisikia faraja, na mwenyewe anasema hata kwa marafiki zake kama mwanangu mimi namjali, ananisaidia.
Na Mungu wa pili ni mama, ukionyesha mapenzi yote.
Tukakubaliana na hii hali yangu ambayo kutokana na hii hali. Changamoto nyingine nimepata kwa ambao kwa wajomba zangu, ambao babu zangu wengine, yaani nimeishi nao hivyo hivyo kimagumashi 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 mpaka imetokezea tu haya ndio ashatokea.
Yaani kama wakakususa sasa.
Ikawa tena ishatokea, ikawa sasa mimi na beti na mama na bibi yangu ambao mzalia mama, ambao na wadogo zangu, na bahati ya kupendwa na wadogo zangu ambao nimezaliwa na tumbo moja, na hata baba pia ananijali.
Okay.
Lakini nikachukulia moyo, mazali washanipenda hao, wananijali hao, basi kwangu ni manufaa. Nikawa sasa ni mtu ambao kujichanganyika, ambao nyumbani napaona kama pachungu. Maana wazazi wangu wanakaa familia na jomba zake. Nikawa napaona pachungu, acha nijichanganye nile niishi kwa marafiki. Nikawa naishi kwa marafiki hivyo hivyo. Nikichoka kwa marafiki narudi zangu nyumbani hivyo hivyo. Mwisho nikajikuta nikiondoka nyumbani mimi kama siku tatu wiki, wazazi wangu kama wananyongewa, wanapata shida, kwa nini Mudi hayupo? Ambao ni Mudi ambao zikija nitenda ambazo za shughuli Mudi anazisimamia. Mudi ikiwa kuna tatizo la nyumbani madogo madogo Mudi anasimamia, anajitahidi kusimama nayo. Akiwa hayupo muona kunakuwa doro.
Yaani uwepo wake unaonekana na asipokuwepo kunaonekana kwamba hapo kuna kitu kimepungua.
Kunaonekana. Nikawa mimi nikiwasikia watu wananiambia hivyo, kuna pale fulani najisikia faraja, kumbe nikiwa sipo kumbe wananikumbuka, kumbe wananipenda. Sawa, acha tu nitarudi. Narudi nyumbani hivyo hivyo. Nikiwa hata wananikera tena hivyo hivyo, naondoka natafuta tena sehemu nyingine naenda. Nafunga kambi kwa marafiki. Mpaka mwisho nikajiamulia mwenyewe kuja zangu huku kwa sister wangu ambao ni sister wangu ambao ninampenda, ambao ni tunaishi yani kama ni ndugu wa mama mmoja baba mmoja, ambao anavyonijali yeye ndio ninavyomjali mimi, na mamangu mimi anamfahamu na wazazi wake pia tunawafahamu.
Dar es Salaam.
Ndio itabidi nikaamua kumwaga mama yangu, acha niende zangu tu Dar nikakae tu. Akamwambia sawa, nenda, hamna shida.
Okay, sawa. Okay. Sawa. Sasa unawaambiaje labda ndugu au na mama pia? Yaani nataka mambo mawili hapo kuyaweka sawa. Ndugu ambao walikuwa wanaonyesha kukunyanyapaa, kukunyanyasa labda au kukutenga, na unamwambiaje mama ambaye anaonyesha na baba pia wazazi au na wadogo zako kukuonyesha kukujali na kukupenda? Unawaambia nini kama wakisikia sasa hivi ujumbe mzito ambao wenyewe watasema da, kweli mtoto wetu anapitia hiki na kweli kuna kitu hiki na hiki na hiki, na hao watu ambao wanaonyesha kukunyanyapaa ndugu.
Yani hichi sasa hivi nilichokiekea, yani nilichokiekea, na ndio maana najitahidi kupambana. Yani la kwanza, yani Mungu anijalie nipate hela kwanza, nizidi la kwanza sana nimuinue mama yangu ambao ni kipenzi changu, nichekeka moyoni, nijue mamangu anaishi maisha ya kwanza ya furaha, na mamangu nipate kumpatia awe anaishi na maisha ambayo ya kwake yeye kama yeye, ambayo anatumia pengine hela za mwanawe, au pengine Mudi kapata bahati, kapata hela Mudi kamjengea mama yake kama mama yake. Hilo la kwanza ni kitu nakiomba sana. Na kitu chengine, yani natamani wadogo zangu wawe na yani waishi maisha ambayo ya furaha na maisha ambayo mazuri, asiwe maisha yale ya watoto wa mitaani. Hicho kitu cha kwanza sikitaki. Na jingine, tazidi tu kupambana tu ili nitafika na imani kwa uwezo wa Mungu.
Hao kina wajomba, kina shangazi, ndugu nini ambao kidogo walikuwa unaona kabisa hawa hawanitakii mema mimi na wamenisababishia mimi labda mpaka kufikia changamoto mbalimbali ambazo nimezipitia kutoka nyumbani naenda kwa marafiki ghetto hivi na hivi. Unawaambiaje hao ndugu?
Yaani sitokuwa kuishi nao kwa unyonge na sitoishi nao kwa roho mbaya.
Mimi tu ndicho akiangalia, nitaangalia yupi atazidi ambao kunijali, hata kama nikiwa pengine na uwezo, yupi atanijali na mimi nitaendelea kumjali. Sitoweka kitu rohoni kwa kuwa pengine wao nao pengine kimoyoni mwao pengine wametaka kunipambania mimi, pengine Mudi nipo katika mstari huu, pengine mimi mwenyewe sijataka. Kwa hiyo siwezi kuja kusema Mudi ishakuwa hivi, pengine nikasema bwana nitawatenga, bwana nitawadharau, nitakuwa siwasalimii, hicho kitu sijataka pia kukiweka.
Hauna roho hiyo tuseme.
Sina, yani Mudi ni mtu ambao nakabiliana na mabaya nabeba, na changamoto naweza kuzibeba. Na mimi kwa upande wangu mtu yeyote akiniona, ambao sehemu yote nitoingia, hawatoweza kujua kama Mudi ni mtoto ambao pengine maisha yao pengine ni magumu kidogo, au pengine Mudi ni maisha yake. Ni mimi najulikana ambao ni Mudi ambao mtu ni maisha yangu ni mazuri. Kokote ninapoingia, si Zanzibar si huku, ambao mtu asionijua mimi maisha yangu alipotokea, mtu anajua Mudi ambao ni mtu mwenye maisha mazuri sana. Kumbe yani kiupu wangu maisha yangu mimi najua mimi mwenyewe. Na ndio maana mimi kokote naishi, nikiwa na njaa hutonijua na nikiwa nimekula hutonijua. Kwa hiyo ndio maana mtu anashindwa kunifahamu mimi undani wangu upo vipi. Ndio maana mtu anaona Mudi ana maisha pengine mazuri.
Sawa, na kwa stage hiyo na staili hiyo utafanikiwa kwa sababu hata watu labda pia kingine ambacho labda nataka kufahamu, umeeleza vitu vingine hapa, vitu vingi na watu wamevifahamu kwamba Mudi ni mtu wa namna gani, na unaweza kufanya kazi na mtu wa namna yoyote yule.
Ya, naweza. Naweza, hamna kitu kutonishinda. Ambao ninachotaka, ambao ndoto yangu mbele iwe, nitapambana vipi? Kwa mtu yoyote atakuja kunipa kazi yake, nitoje ninaiweza nitaifanya, na nikiona itakuwa ni ngumu kwangu nitajitahidi kuomba anielekeze ili niweze, ambao nipitie, ambao mpambano wote nimepambana mpaka nikija kushinda, najua Mudi nimepitia kwingi, nimehangaika kwingi mpaka sasa hivi na nilipo ni sehemu sahihi ipo hapa. Hicho kitu kitakuwa hivyo.
Sawa. Kwa wale watu ambao labda wanatamani kuzungumza na wewe kwa ukaribu zaidi na kupeana fursa mbalimbali kutokana na jinsi ambavyo umeeleza fani yako ni mambo ya mapambo, labda kupika, mambo ya nguo fashion, mambo ya kuuza vinywaji, wanakupataje?
Kwangu mimi yoyote anayetaka kumpeana pengine mawazo na mimi au kuniuliza kitu mimi, nipo free, waje muda wote wakati wote, ila kwa sasa sina simu kubwa kwa mara labda tuseme nitawapa namba yangu ya WhatsApp au kwenye akaunti yangu, hiyo ni ngumu kwanza kwa sasa, wasubirie mpaka nifungue akaunti yangu. Ila ukihitaji namba ya simu ambao ni 06 78 36 04 40. Namba hiyo inapatikana muda wowote.
Kwa hiki inaweza ikawa ndo mwanzo bwana kupata hata simu kubwa. Watu wamependa kile labda ambacho uwazi, ukweli. Unajua mtu ukiongea ukweli na uwazi na maisha uliyopitia, kuna watu wanaguswa zaidi.
Unaambiwa katika maisha usiwe mkuficha kitu au usiwe ni mtu muongo. Unatakiwa ni mtu wa kuweka kitu wazi, au kila kitu chako kiweke wazi, ambao ukiweka kitu wazi ambao ni mwanzo wa mafanikio yako, au ni mwanzo ambao mtu kukushauri kitu na kukusaidia kitu, kuliko ambao unakaa na kitu ukawa unaficha, ambao si kitu kizuri sana hicho. Unatakiwa kitu uweke wazi, unajua utaishi na watu vipi, ili watu watakusapoti vipi na utaenda nao vipi.
Okay. Haya, la mwisho pia umesema wapenzi wako umewaacha Zanzibar.
Ipo hivi.
Na hapa una muda gani sasa hivi?
Sasa hivi na muda wa miezi 3.
Okay.
Na
Haujawamisi?
nilikuwa ni mwanzo, nilikuwa ni mgumu kwanza nilipofika. Nilikuwa naumiza kichwa, nilikuwa yani jinsi nawaza sana na jinsi walikuwa wakinipigia simu sana. Lakini nimekuja nikasoma, ambao nimeona wao wako mbali na mimi. Mimi huku nikuelezea shida yangu, pengine na shida ya pesa kadhaa, pengine na shida ya kitu hicho, pengine nina njaa. Wao kwa hiyo hawajaonyesha kujali, hawajaonyesha kwa kujali. Kwa hiyo nijali wao mimi narudi lini? Nikaona hicho kitu sitokuwa nao tena. Kwa sababu gani?
Okay.
Wao hawana ushirikiano na mimi. Kwa hiyo nishaona kama wao wamependa kwangu mimi, ambao ni mapenzi ambao si utu.
Kuona mimi nimewekea hiyo tena itakuwa ni basi hivi naanza maisha yangu upya. Hata nikisema nenda zangu Zanzibar itakuwa ni mtu ambao nionekana ambao mtu wa maisha fulani.
Mm. Okay. Haya.
Hata kama mtu ataona mtu mwana Mudi maisha yake kujisikia bora iwe hivyo.
Kwa sasa hivi miezi 6 unasema?
Na miezi 3.
3. Haya, katika hii miezi 3 unasema umeshapoteza hivyo vitu vyote kwa sababu hawajaonyesha utu, wanachoonyesha ni kwamba kushiriki na wewe tu tendo la mapenzi. Sasa ikitokea sasa hivi kuna mtu ameguswa na wewe, amekuhitaji, amekupenda, au wa kike au wa kiume, una vigezo gani ambavyo unavizingatia kwa jinsi ambavyo umesoma dunia na umeisoma Dar es Salaam vizuri?
Kwa mwanamke atokuja sasa hivi nitampokea kama ni mwanamke anayehitajika kupokelewa na mwanamume, na sitokuwa na pingamizi chochote.
Mm.
Ni kama atakuwa ni mzuri na kama atakuwa nimempenda nitampokea bila hata kujali pengine yeye anipe mimi gharama gani.
Mm.
Ila sasa hivi ikitokezea pengine kama mwanamume tuseme anakuja, kwanza lazima nitampa kwanza nini interview yangu na mimi na vigezo vyangu, la atawezana navyo, na vigezo vitakuwa havitakuwa vipesi, vitakuwa kidogo ni vizito, la ataviweza.
Mm. Mm. Mm.
Sitoweza kama nitakatata kwa sina jinsi, lakini kashindwa basi na mimi nitashindwa, sababu lazima na mimi niwe katili.
Mm.
Si kila mtu tu anakuja nampokea na muonesha mapenzi.
Mm.
Hicho kitu sasa itakuwa hakuna.
Dunia inahitaji roho ngumu sasa hivi.
Maana washanifundisha ni roho ngumu, kuona mimi acha niwe na roho. Mudi wa zamani itakuwa si sasa hivi Mudi naanza maisha mapya.
Okay. Sawa, basi tumejifunza kitu. Sawa, neno la mwisho labda unawaambia nini sasa watu ambao wanakufuatilia, jamii pia kiujumla, na vijana pia?
Siwaambia hivyo sasa hivi ambao watu watufuatilia, wazidi kufuatilia na wazidi waguswe na hichi kitu ambao nilichokiongea. Na isitoshe pia tusipende kudharauliana na usipende kumnyanyapaa ambao mtu ambao unamkuta na mazingira kama ya kwangu mimi.
Mm.
Unaambiwa ambayo uzazi bado haujaisha, bado uzazi upo.
Mm.
Na unaambiwa usipende pia kumpigia mwenzako makelele, kumkuta pengine na hali ile ukajiona pengine wewe ushamaliza, bado unatakiwa tu wewe mwenyewe uzidi kuomba Mungu akujalie uzae kizazi salama, na mwenyewe pia uzidi kumpa pengine ushirikiano wa utulivu mwenzio, usiishi naye kama mpo vitani au labda maisha ya vitani.
Mm. Mm.
Na pia kwa vijana
Mm.
wasizidi kukata tamaa, wazidi kupambana, na pia wasije wakashawishika pengine wakamkuta ni mtu pengine labda na kitu cha aina, ana mtindo aina ya shoga, pengine akamvuta kimapenzi au akamuonga hela akavutika.
Mm. Mm.
Hicho kitu wasije wakafanya, maana ni kitu kianza kukiingia na kutoka ni shida.
Mm. Toka ni ngumu.
Unaweza hata kumdharau mwanamke wako.
Mm.
Maana huyo atakuwa anakuvutia kipesa, utaenda utafanya naye mapenzi. Kwa hiyo mwanamke wako utatakiwa upeleke pesa, utakuwa mapenzi hayapo sana. Kwa hiyo nawashauri tu vijana tu waendelee kupambana tu kwa kazi nyingine.
Okay. Haya, ujumbe umefika na mjumbe siku zote hauawi. Ehe, ujumbe wako Mudi umefika, tumeupokea vijana na amani tunalifanyia kazi. Lakini pia kama alivyosema hapa ndugu yetu Mudi, yeye ni mjuzi wa vitu vingi sana, lakini pia anatamani kufanya biashara pia. Ina maana alichokwama ni pesa tu, kwamba kujishughulisha na pale vitu vya pale pale. Lakini sasa hivi Dar es Salaam amefikia kwa dada yake ambaye ni sio tumbo moja, ni kama tu marafiki, lakini anamuita dada, amempokea pa Dar es Salaam, wanaishi naye kwa sababu Zanzibar kuna changamoto za pale na pale.
Hey,
Baada ya photoshoot.
nishamaliza.
Makubwa.
Poa.
Huyo ndo dadako. Basi vitu kama hivyo. Kwa hiyo amefunguka vitu vingi. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye anaona kuna mwanya pale wa hapa na pale kwamba Mudi anaweza kawepo pale akapata chochote kitu, akapata madili, basi akampigia simu namba zilizozitaja hapo, itakuwa bomba sana, si ndio hivyo Mudi? Yeah.
Tunaishi hivyo kijanja. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho.